Na sasa basi ni wasaa wa mapitio ya magazeti, ni mruhusu mwenzangu Betty Omara, kwa sababu wenyewe Waswahili wanasema na wengine wanasema ladies first. Basi natumia fursa hiyo ya neno hilo hilo ambalo linatumika mara kwa mara kumruhusu mwenzangu Betty Omara kuanza kupitia magazeti aliyokuwa nayo. Karibu.
Na kwenye kufa iwe hivyo hivyo. Haya, na magazeti Mwanaspoti, Bingwa, haya ni ya kimichezo, lakini pia Mwananchi na Mtanzania.
Ehe, una magazeti gani kwanza?
Naanza na magazeti ya kimichezo ambayo ni Mwanaspoti, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ishu ya Chirwa Simba ipo hivi: Lwandamina aamua kuingilia kati fasta, kambi sasa Morogoro, Singida ijipange.
Sawa, karibu.
Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Umeisikia hii kali ya Sanchez, habari inapatikana katika ukurasa wa 22. Yap, Niyonzima gari limewaka. Shabalala atulizwa Msimbazi, Ndolanga Rage kiroho safi kwenye Mlani, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Yanga yashika dili la Kichuya, habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa nyuma umeandika kwa heri Wenger, Conte wakaribia kufungasha virago vyao. Hii ndio habari ambayo imechukua ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, ambapo kuna maelezo ambapo Wenger amepata upinzani mkali wa mashabiki wakimtaka aondoke. Anainoa Arsenal tangu mwaka 1996 mwezi Oktoba, lakini Conte anatajwa kwenda PSG baada ya mpango wa timu ya taifa Italia kubuma. Anainoa Chelsea tangu mwaka 2016. Mourinho amchoka Pogba kumuweka sokoni. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti, na huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Mimi nitakamata gazeti hili la Nipashe, wengine wenyewe wakilita Mwanga wa Jamii, Jumatatu Machi 26 mwaka 2018. Asante sana. Ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe lenyewe likijitanabaisha kwa namna hii: mauaji kwa panga yalivyomaliza watu 27, simanzi watu 26 walivyoteketea ajali ya kipanya. Habari hii tulikuwa nayo katika habari zetu asubuhi hii. Betty Omara alisoma vizuri tu. Waziri sasa ataka wanafunzi wapigwe. Ndo makubwa haya. Ndo haya mambo tukiwa yakisema kuhusiana na masuala ya elimu. Basi ni wapi huku basi? Ukurasa wa 3 unatufahamisha juu ya habari hii. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewataka walimu kuendelea kutoa elimu bora kwa wanafunzi kwa kuwafundisha maadili mema na kwamba inapobidi matumizi ya fimbo yatumike. Aha, kumbe habari ndio ilikuwa ndio hivyo basi. Chadema yajiweka mguu sawa. Yanga yapata siri kuwa Wahabeshi. Na katika habari picha gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inaonyesha ajali hiyo ya iliyoua watu 26 ilivyotokea, na picha hapa zikionyesha namna ambavyo hiyo daladala ama kipanya kilivyosiginwa siginwa na lori. Huzuni na simanzi kabisa, wenzetu 26 wamepoteza maisha. Tuombee waende salama. Haya, nikigeuza ukurasa huu wa michezo, gazeti hili la Nipashe, Yanga yapata siri kuua Wahabeshi, sasa kimya kimya Morogoro kuweka kambi, lengo likiwa. Haya, habari hiyo utaisoma zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Nyamlani amrithi wa Mbura TFF. Haya, hizo ni habari za nani hizo za TFF. Haya, mimi niseme huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo, Mwanga wa Jamii, kama linavyoonekana hivi, ukurasa wa kwanza. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe, ukurasa huu wa michezo.
Asante sana.
Gazeti la Bingwa, habari kuu ni wachezaji Yanga watuma ujumbe mzito, watamba mashabiki wao wakiufanyia kazi. Singida United, Simba wa Ethiopia watakiona cha moto. Mkwasa akubaliana nao, timu yapelekwa mafichoni Morogoro. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Simba Sports Club mzuka wawataka Njombe mji kutolialia, wasubirie kipigo. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Wambura kutinga kwa Mwakyembe, Ngoma Kamusoko waibua hofu Msimbazi, na Kiemba Morris walivyostaafu soka kwa mbwembwe Dar es Salaam. Habari inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Bingwa. Dangote awateka Wizkid pamoja na Bill Gates. Habari inapatikana katika ukurasa wa 22. De Gea Reina waiponda mipira kombe la dunia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 24. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili umeandika Vimeo, De Gea Reina waiponda mipira kombe la dunia. Mo Salah amkuna kocha Misri, na Biagio apeta mbio za ukocha Italia. Paul Pogba apigwa bei Man United, na Batshuayi asema gari limewaka. Ufaransa kuifuata Urusi hii leo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Asante, asante sana Betty, nami nasonga mbele na nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Waraka wa maaskofu KKKT Tek kala moto. Wanasiasa, wanaharakati wanataka serikali itafakari ichukue hatua. Watu 26 wafa ajalini. Hamisi Mgeja amtolea uvivu katibu wa CCM. Na habari picha hapa ikionyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli na mkewe Janet wakiwa wamejumuika na waumini wengine katika ibada ya Jumapili ya Matawi katika kanisa la Mtakatifu Petro Oyster Bay jijini Dar es Salaam jana. Katikati ni waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa na kulia ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakishiriki vyema kabisa ibada ya Jumapili ya Matawi katika kanisa la KKKT ushariki wa Azania Front jana. Jokate Kidoti atemwa UVCCM. Chadema wamlilia Victor Kimesera. Mike Wambura aishika pabaya TFF. Watu 26 wafa ajalini. Na ukurasa huu wa michezo, Samatta Msuva DRC wanachomokaje? Ni maswali ambayo walijiuliza wachezaji wetu hawa kwamba DRC sasa wanachomokaje. Wambura aishika pabaya TFF. Yanga yaishtukia wapinzani wao CAF. Na habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ruangwa mkoa wa Lindi Andre Chezue jinsi muonekano wa uwanja wa michezo wa kisasa wilaya Rungwe utakavyofanana. Habari hii ukurasa wa 20, habari zaidi. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima kurasa huu wa kwanza. Basi na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima ukurasa huu wa michezo.
Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni mkuu wa KKKT asema hatutakubali kunyamazishwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Ajali ya ua watu 26, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Rita yabainisha kikwazo usajili wa talaka na ndoa nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Nusu ya wahitimu vyuo vikuu Afrika Mashariki hawana sifa za kuajiriwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Na Brela yatoa miezi 6 kampuni kuhakiki taarifa mtandaoni. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Jokate atenguliwa uongozi UVCCM. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa nyuma umeandika Wambura asema sikubali, na washindi lukuki wachomoza SportPesa, na Daswim mabingwa kuogelea taifa. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwananchi.
Na huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Nikamate gazeti la Championi, gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo Jumatatu. Habari kubwa hapa ni rekodi Yanga ya wapotezea wa Ethiopia kila kona, yatuma mashushushu mapema Ethiopia, yapania kuvunja rekodi CAF. Simba wagoma kumuuza Okwi kwa Waarabu. Rash mabao ya Sala ni bure bila mataji. Ninyo nzima ajiengua kikosini Simba. Kocha Mbelgiji nipeni Taifa Star niipeleke kombe la dunia. Haya bwana. Na sisi tutafurahi kweli kama wala siku moja tutakuwa tunaisherehekea timu yetu na kuishangilia kwa bashasha ikishiriki kombe la dunia. Taarifa hii itakuwa nzuri sana kwa wapenzi wa michezo. Wewe ni mpenzi wa michezo?
Nafuatilia.
Taarifa hii ukipata ya kwamba iko siku moja ama na sisi tumejaliwa kuingia kushiriki kombe la dunia,
Itakuwa ni hatua kubwa tumepiga.
itakuwa
Mpaka hivi sasa tumepiga hatua, lakini ndio hivyo, ukishafika katika level za kombe la dunia basi
tumepiga tu. Mwaka huu kombe la dunia linachezwa wapi?
Urusi.
Basi sisi wengine tumepata bahati ya kuweza kushuhudia kwa macho yetu kodo kodo michezo hiyo kwenye viwanja mbalimbali nchini Urusi. Lakini michezo hiyo itakuwa inaonyeshwa, tusubiri tutatangaziwa baadaye katika chaneli gani. Dozi za Mfaransa za mtia kiwewe kocha Njombe mjini. Huu ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Champion mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na sasa nimalizie ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Kipa Nigeria tutatwaa kombe la dunia. Do, sasa hivi ni habari tu za kombe la dunia. Kipa huyu wa Nigeria akijinasibu kwamba wataweza kulichukua kombe la dunia. Mastraika Argentina pasua kichwa. Pia habari kubwa hii katika gazeti hili la Champion ukurasa huu wa mwisho. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Champion ukurasa wa kwanza kama unavyoweza kuona. Na huu ndio muonekano wa mwisho wa gazeti hili la Champion kwa siku ya leo. Mimi namalizia hivi kwa gazeti hili la Champion, na sasa ni ruksa kwa mwenzangu Betty Omara kuangalia na magazeti gani aweze kumalizia.
Na hitimisho mapitio ya magazeti na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, Askofu Shoo asema kanisa halitazibwa mdomo, awaonya viongozi wa kisiasa serikali watakapojaribu kufanya hivyo, aeleza jinsi maaskofu KKKT walivyofunga kabla ya kutoa waraka. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Ajali ya ua watu 26, Magufuli awalilia. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Panita ya shauri serikali kuhusu lishe na Nyamlani aibuka TFF kivingine. Jokate ang'olewa UVCCM, Kinana atoa neno. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa nyuma umeandika Nyamlani aibuka TFF kivingine, wakili wa Wambura ampinga, na utata Simba dhidi ya Yanga kumalizwa hii leo. Lady Jaydee asema hakuna wa kunitenganisha na Papi Kocha. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma. Na nimefikia mwisho wa mapitio ya magazeti kwa siku ya leo.
Naam.
Nilikuwa na magazeti mawili ya kimichezo, Mwanaspoti pamoja na Bingwa, lakini magazeti mengine ni pamoja na gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Mimi mkononi nilikuwa na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Nipashe Mwanga wa Jamii na Championi, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nami nimefikia hapa mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi hii. Nafikiri sasa ni wasaa wa kumruhusu mwenzangu Betty Omara naye apate kumeza mate kidogo na kuweza kutafakari ili aweze kurudi baadaye katika masuala ya entertainment na burudani. Nami nitasonga mbele kulisongesha mbele jazi hili mpaka muda huo mwafaka utakapofika wa kumkaribisha tena mwenzangu Betty Omara kuendelea na kipengele hicho cha entertainment na burudani. Lakini mada ya leo tutaangalia mwongozo wa vigezo vya udahili wa wanafunzi kidato cha 5 mwaka 2018. Wataalamu wetu watakuwa wamefika hapa studio nao kujadili kwa pamoja juu ya jambo hili. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya. Tupate mapumziko mafupi na sasa tukirejea utakuwa ni wasaa wa mada. Ahlan wa sahlan, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Niko na mwenzangu hapa Betty Omara amejiunga nami hivi sasa baada ya kutupa taarifa habari asubuhi. Hujambo?
Vipi hali yako za siku?
Salama tu, umemkaje? Safi. Weekend imeendaje?
Vyema kabisa, nashukuru.
Burudani kabisa. Basi huu ndio sawa mapitio ya magazeti, lakini tuangalie habari hizi za kimataifa ambazo zimetujia hivi sasa. Tuanze na hiyo ya Nigeria. Nigeria kuna nini?
Nigeria ni taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kuwepo katika mitandao ya kijamii lakini pia katika vyombo mbalimbali vya habari, ambapo rais wa Nigeria Muhammad Buhari amewapokea wasichana 106 na mvulana mmoja huko jijini Abuja, na wasichana waliwasili mapema katika makazi ya rais wakionekana wenye afya njema isipokuwa wanne ambao wanaelezwa kuwa walivunjika miguu.
Ndio.
Lakini wasichana walisafirishwa kwa ndege mpaka mjini Abuja siku ya Jumatano, ambapo walitakiwa kwenda kufanya uchunguzi wa kitabibu na kiusalama baada ya kukabidhiwa kwa mamlaka za kiraia. Kwa hiyo rais wa nchi hiyo Buhari amewataka wasichana waendelee kutimiza ndoto zao bila kuogopa machafuko, na amevitaka vyombo vya ulinzi kuhakikisha usalama unakuwepo katika shule zote zilizo hatarini kushambuliwa na kuonya kuwa iwapo tukio hilo litatokea tena hatalichukulia kirahisi. Kurejea kwa hao wasichana hakujulikani kama ni katika maisha kwenye maisha ya kawaida ni swala la uchaguzi wakati huu ambao mustakabali wa elimu yao haujulikani, na iliripotiwa kuwa wakati mabinti hao walipokuwa wakirejeshwa, wanamgambo wa Boko Haram walitoa tahadhari kuwa wasirejee tena shuleni.
Ndio. Oh, kwa nini sasa?
Sasa ndo hapo
Wasirejee mashuleni. Waozeshwe au wafanyaje? Mabinti ukiona hapo bado wadogo sana.
wadogo mno.
Wanafaa kupimwa afya zao kwanza, kuangaliwa, na then baadaye warudishwe shuleni. Hao bado mabinti wadogo sana. Ni miaka mingapi ilikuwa?
Muda mrefu kidogo mpaka hivi sasa.
Muda mrefu sana mabinti hao wamekuwa wakishikiliwa na wanamgambo wa Boko Haram.
Yeah.
Nafikiri hilo swala la kurejea shuleni au kutokurejea, serikali ndio ina mamlaka ya kutoa ya kuthibitisha kwamba kutokana na afya zao tunawafanyia utaratibu mwingine wa kimasomo au ngoja tuangalie vipimo vya matabibu vitasemaje kuhusiana na afya zao kwanza, ili kuhakikisha kwamba kikweli bado wadogo, lakini wanapaswa kurudi mashuleni.
Lakini kati ya waliotekwa wasichana 104 waliachiwa siku ya Jumatano na watano wanaripotiwa kuwa walipoteza maisha katika wakiwa mateka.
Ndio.
Kwa watano hawajaweza kurudi.
Bahati mbaya ukiona nyuso za watoto wao bado wadogo, kwanza wanapaswa kupimwa na kuandalia kukaa na watu wa kisaikolojia, kubadilishwa ile hali waliokuwa nao mwanzo na kuwa katika maisha ya kawaida, kwa sababu kutekwa, swala la kutekwa na kukaa kwa muda mrefu litakuwa limeathiri kidogo. Na Kameruni tuna nini?
Cameroon ni rais wa Cameroon Paul Biya amekuwa madarakani kwa takriban miaka 35, lakini utawala wake wa miaka mingi umekuwa ni gumzo nyumbani. Muda anaotumia akiwa katika mataifa ya kigeni umezua hisia za kimataifa.
Akikosolewa na wengine kutokana na uongozi wake wa kuwa nje ya taifa, Rais Paul Biya wa Cameroon hivi karibuni aliitisha mkutano wa baraza lake la mawaziri kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka miwili. Na uchaguzi wa rais hufanyika mwezi Oktoba na raia wa Cameroon husubiri kusikiliza iwapo rais huyo mwenye umri wa miaka 85 atawania muhula mwingine. Lakini hakuna tangazo kama hilo lilofanywa katika mkutano huo, na Bwana Biya amekuwa uongozini tangu mwaka 1982 akiwa ni miongoni mwa viongozi wa bara la Afrika walioongoza kwa muda mrefu.
Do ya miaka 85 basi ingekuwa ni wataalamu wa masuala ya uchambuzi wa masuala ya kisiasa wengine wanasema basi inatosha, ungewachia wengine ili kuendelea kutunza heshima yako na uache nchi katika hali ya utulivu.
Tangu 82 mpaka leo. Na anaongoza taifa akiwa nje.
Wataalamu wengine wa masuala ya uchambuzi wa kisiasa wanasema hivyo kwa sababu umri wa miaka 35,
85.
umri wa miaka 35 uko madarakani, 85 ndo umri wako, basi ni wasaa tu wa kusema sasa bwana, tubadilishane kutokana na ile hali ya watu kukuona mara kwa mara wewe tu, kwa sababu kadiri unavyokaa muda mrefu katika sehemu moja, wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kisaikolojia wanasema akili inakuwa haina ubunifu mpya wa mambo.
Okay, 35 tangu, okay, ya 35. Umri wake kamili.
Kwa hiyo ni vema ukawaachia watu wengine wenye mawazo mapya au damu nyingine ili kuweza kuleta mabadiliko. Hao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kisaikolojia ndio wanavyosema hivyo. Kwa hivyo ndio rais aliokaa madarakani kwa muda mrefu. Nakumbuka tu hivi karibuni Robert Mugabe naye aliweza kuondolewa katika nafasi ile, na sababu ni zile zile kwamba kukaa muda mrefu, licha ya kwamba ni baba wa taifa wa nchi ile, lakini wananchi wakishasema basi basi, kwa hiyo linapotokea jambo wao wanafurahia kana kwamba ni ile hali ya kuwa wamekuzoea kwa muda mrefu kukaa pale. Kwa hiyo ni vema katika ile hali ya kawaida kufanya tu taratibu mzuri, wanaita smoothly transition, ubadilishanaji wa madaraka utaratibu, unawachia wengine. Na wakosoaji wa mambo Kamerun wanasema hapana, pamoja na huyu bwana kukaa muda mrefu, lakini wanasema amekuwa akisafiri sana nje ya nchi.
Amekuwa akiongoza taifa lake huku akiwa nje ya nchi yake.
Amekuwa ugenini sana. Basi nafikiri wachambuzi wataendelea tu na wale washauri wake wataendelea kukaa kuona namna bora ya kuweza kutengeneza hili jambo liweze kuwa bora.
Okay.
Na huko Zimbabwe tuna nini?
Zimbabwe ni moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa nazo katika taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo, ambapo maafisa wa polisi nchini Zimbabwe wamethibitisha kwamba wanafanya uchunguzi baada ya kupokea ripoti kwamba mkewe rais wa zamani wa Robert Mugabe amekuwa akisafirisha pembe za ndovu, na vyombo vya habari vya serikali vinasema kuwa mamlaka ya wanyamapori nchini humo ilifichua kwamba Grace Mugabe kinyume na sheria alisafirisha kiwango kikubwa cha pembe za ndovu hadi kuelekea China, Marekani pamoja na Falme za Kiarabu.
Ndiyo.
Mpiga picha mmoja wa wanyama pori Adrian Sterin kutoka Australia alisema kuwa alipata thibitisho la kashfa ya usafirishaji pembe hizo zinazohusishwa na Bi Grace Mugabe baada ya kufanya kazi kama jasusi huko nchini Zimbabwe.
Oh. Muona ile picha pale ya rais wa zamani huyo wa Zimbabwe Robert Mugabe akimbusu mke wake, alikuwa akimpenda sana. Na huyu basi inasemekana ndiye alisababisha mpaka mzee akaondolewa kwenye nafasi, kwa sababu alikuwa na nguvu ya kutaka kumshawishi mumewe kwamba yeye ndo awe mrithi wake. Kwa hiyo hata hizi tuhuma zinazomkumba sina uhakika nazo mie, kwa sababu sikuwepo miongoni mwa wachunguzi wa jambo hilo, lakini kwa mujibu wa maelezo ya awali ni kwamba wachunguzi hao waliojifanya majasusi wanasema wana taarifa hizo za kwamba alikuwa akisafirisha pembe hizo za ndovu, na sasa tuviache vyombo vinavyofanya uchunguzi kuhusiana na jambo hili vifanye uchunguzi wake kihalali kabisa ili kuweza kuthibitisha jambo hili ambalo kwa kweli litaleta taswira nyingine ama picha nyingine kwa mama huyu ambaye amekuwa akikumbwa na masuala kadhaa kadhaa, ikiwemo swala hilo ambalo linasemekana la kutaka kuwa juu ya mume wake ili aweze kuchukua madaraka kipindi hicho kabla mume hajatoka. Na sasa basi maafisa walivyogundua hivyo, maafisa wakasema mzee anazungukwa na watu ambao hawaitaki mema nchi yetu. Kwa hiyo ndo kile kilichosemekana mzee alikuwa amefungiwa sehemu.
Mm.
Na baadaye aliweza kuondolewa madarakani mzee Robert Mugabe. Na mahojiano yake ya mwisho aliyoyafanya kwa mara ya kwanza Afrika Kusini katika chombo cha habari cha serikali, alisema kwamba hajaamini kama rais aliyoko madarakani hivi sasa
Mm.
kama angemsaliti. Hajaamini mpaka leo. Anahisi kwamba huyu rais aliyekuwa madarakani hivi sasa kamsaliti.
Aliko madarakani sasa hivi.
Na alienda mbali zaidi akasema kwamba alimsaidia sana kutoka katika mambo mbalimbali, lakini anaamini bado tu, yeye mwenyewe anaeleza katika maelezo yake, anaamini bado kwamba anaweza akarejea tena.
Katika madaraka.
Ndicho anachosema Robert Mugabe katika interview, mahojiano yake ya kwanza aliyoyafanya tangu achie madaraka, aliyafanya Afrika Kusini katika chombo cha habari cha serikali. Kwa mara ya kwanza aliyafanya mahojiano hayo akiwa katika ziara yake hiyo isiyo rasmi, na aliweza kueleza yale ambayo yalikuwa yakimsumbua baada ya kuachia madaraka.
Oh.
Haya, tumalize hivyo katika habari hizi za kimataifa, hasa ukanda huu wa Afrika.
Haya.
Na kabla ya kuanza kupitia magazeti, watazamaji wetu kwa leo wajiandae na mada.
Mm.
Tutaangalia mwongozo wa vigezo vya udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano mwaka 2018, pamoja na kuangalia namna ambavyo mabadiliko ya muundo wa utungaji wa mitihani wa darasa la saba kila somo. Haya ni mabadiliko muundo umebadilika. Unakumbuka zamani maswali yalivyokuwa, namna ya kujibu ukiwa darasa la saba.
Mm.
Sasa hivi NECTA, baraza la mitihani, limebadilisha huu muundo. Kutakuwa kuna maswali 45, miongoni mwa maswali hayo 45, 40 yakiwa ya kuchagua.
Mm.
Utachagua. Kwa mfano unaulizwa Ziwa Victoria liko wapi? Ziwa Victoria liko Arusha, Ziwa Victoria lipo Babati, Ziwa Victoria lipo Mwanza. Sasa katika pale ndo utachagua A, B, C. Lakini ukishamaliza hapo yale maswali ya 40, patakuwa na matano ya kujieleza.
Mm. Okay.
Patakuwa na maswali matano ya kujieleza.
Ya kujieleza. Mm.
Hebu tuelezee mmomonyoko wa udongo unasababishwa na nini? Kwa hiyo pale unaeleza kwamba mmomonyoko wa udongo ni nini.
Mm.
Mmomonyoko wa udongo unasababishwa labda na panapokuwa na udongo ule, maji yanapokuwa makasi, sijui nini. Kwa hiyo panapo move zile na nini na nini na nini bla bla, ndio utakao ueleze hivyo. Lakini mambo haya yote ni katika namna ya kumpima mwanafunzi uelewa wake, kumwandaa katika kuwa na uwezo wa kufikiria na uwezo wa kutafakari kwa kina.
Okay.
Haya, tuko na wachambuzi wetu kwa siku ya leo, tukiwa na wachambuzi wabobezi kabisa katika masuala haya ya elimu, wakitupa kwa muhtasari kuhusiana na mabadiliko haya ya namna ya elimu kwa ujumla yana maana gani katika kulitengeneza taifa letu na katika kutengeneza wataalamu wetu wa miaka ijayo.
Mm.
Haya, na sasa basi ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Ni mruhusu mwenzangu Betty Omara Kwa sababu wenyewe Waswahili wanasema na wengine wanasema ladies first, basi natumia fursa hiyo ya neno hilo hilo ambalo linatumika mara kwa mara kumruhusu mwenzangu Betty Omara kuanza kupitia magazeti aliyokuwa nayo. Karibu.
Na kwenye kufa iwe hivyo hivyo. Haya.
Ehe, una magazeti gani kwa hiyo?
Na magazeti Mwanaspoti, Bingwa, haya ni ya kimichezo, lakini pia Mwananchi na Mtanzania. Naanza na magazeti ya kimichezo ambayo ni Mwanaspoti, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ishu ya Chirwa Simba ipo hivi: Lwandamina aamua kuingilia kati fasta, kambi sasa Morogoro, Singida ijipange.
Sawa, karibu.
Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Umeisikia hii kali ya Sanchez, habari inapatikana katika ukurasa wa 22. Yap, Niyonzima gari limewaka. Shabalala atulizwa Msimbazi, Ndolanga Rage kiroho safi kwenye Mlani, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Yanga yashika dili la Kichuya, habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa nyuma umeandika kwa heri Wenger, Conte wakaribia kufungasha virago vyao. Hii ndio habari ambayo imechukua ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, ambapo kuna maelezo ambapo Wenger amepata upinzani mkali wa mashabiki wakimtaka aondoke. Anainoa Arsenal tangu mwaka 1996 mwezi Oktoba, lakini Conte anatajwa kwenda PSG baada ya mpango wa timu ya taifa Italia kubuma. Anainoa Chelsea tangu mwaka 2016. Mourinho amchoka Pogba kumuweka sokoni. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti, na huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Mimi nitakamata gazeti hili la Nipashe, wengine wenyewe wakilita Mwanga wa Jamii, Jumatatu Machi 26 mwaka 2018. Asante sana. Ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe lenyewe likijitanabaisha kwa namna hii: mauaji kwa panga yalivyomaliza watu 27, simanzi watu 26 walivyoteketea ajali ya kipanya. Habari hii tulikuwa nayo katika habari zetu asubuhi hii. Betty Omara alisoma vizuri tu. Waziri sasa ataka wanafunzi wapigwe. Ndo makubwa haya. Ndo haya mambo tukiwa yakisema kuhusiana na masuala ya elimu. Basi ni wapi huku basi? Ukurasa wa 3 unatufahamisha juu ya habari hii. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewataka walimu kuendelea kutoa elimu bora kwa wanafunzi kwa kuwafundisha maadili mema na kwamba inapobidi matumizi ya fimbo yatumike. Aha, kumbe habari ndio ilikuwa ndio hivyo basi. Chadema yajiweka mguu sawa. Yanga yapata siri kuwa Wahabeshi. Na katika habari picha ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inaonyesha ajali hiyo ya iliyoua watu 26 ilivyotokea, na picha hapa zikionyesha namna ambavyo hiyo daladala ama kipanya kilivyosiginwa siginwa na lori. Huzuni na simanzi kabisa, wenzetu 26 wamepoteza maisha. Tuombee waende salama. Haya, nikigeuza ukurasa huu wa michezo, gazeti hili la Nipashe, Yanga yapata siri kuua Wahabeshi, sasa kimya kimya Morogoro kuweka kambi, lengo likiwa. Haya, habari hiyo utaisoma zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Nyamlani amrithi wa Mbura TFF. Haya, hizo ni habari za nani hizo za TFF. Haya, mimi niseme huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo, Mwanga wa Jamii, kama linavyoonekana hivi, ukurasa wa kwanza. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe, ukurasa huu wa michezo. Asante sana.
Gazeti la Bingwa, habari kuu ni wachezaji Yanga watuma ujumbe mzito, watamba mashabiki wao wakiufanyia kazi. Singida United, Simba wa Ethiopia watakiona cha moto. Mkwasa akubaliana nao, timu yapelekwa mafichoni Morogoro. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Simba Sports Club mzuka wawataka Njombe mji kutolialia, wasubirie kipigo. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Wambura kutinga kwa Mwakyembe, Ngoma Kamusoko waibua hofu Msimbazi, na Kiemba Morris walivyostaafu soka kwa mbwembwe Dar es Salaam. Habari inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Bingwa. Dangote awateka Wizkid pamoja na Bill Gates. Habari inapatikana katika ukurasa wa 22. De Gea Reina waiponda mipira kombe la dunia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 24. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili umeandika Vimeo, De Gea Reina waiponda mipira kombe la dunia. Mo Salah amkuna kocha Misri, na Dibiagio apeta mbio za ukocha Italia. Paul Pogba apigwa bei Man United, na Batshuayi asema gari limewaka. Ufaransa kuifuata Urusi hii leo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Asante, asante sana Beti, nami nasonga mbele na nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Waraka wa maaskofu KKKT Tek kala moto. Wanasiasa, wanaharakati wanataka serikali itafakari ichukue hatua. Watu 26 wafa ajalini. Hamisi Mgeja amtolea uvivu katibu wa CCM. Na habari picha hapa ikionyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli na mkewe Janet wakiwa wamejumuika na waumini wengine katika ibada ya Jumapili ya Matawi katika kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam jana. Katikati ni waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa na kulia ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakishiriki vyema kabisa ibada ya Jumapili ya Matawi katika kanisa la KKKT ushariki wa Azania Front jana. Jokate Kidoti atemwa UVCCM. Chadema wamlilia Victor Kimesera. Michael Wambura aishika pabaya TFF. Watu 26 wafa ajalini. Na ukurasa huu wa michezo, Samatta Msuva DRC wanachomokaje? Ni maswali ambayo walijiuliza wachezaji wetu hawa kwamba DRC sasa wanachomokaje. Wambura aishika pabaya TFF. Yanga yaishtukia wapinzani wao CAF. Na habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ruangwa mkoa wa Lindi Andre Chezue jinsi muonekano wa uwanja wa michezo wa kisasa wilaya Rungwe utakavyofanana. Habari hii ukurasa wa 20, habari zaidi. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima kurasa huu wa kwanza. Basi na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima ukurasa huu wa michezo.
Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni mkuu wa KKKT asema hatutakubali kunyamazishwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Ajali ya ua watu 26, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Rita yabainisha kikwazo usajili wa talaka na ndoa nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Nusu ya wahitimu vyuo vikuu Afrika Mashariki hawana sifa za kuajiriwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Na Brela yatoa miezi 6 kampuni kuhakiki taarifa mtandaoni. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Jokate atenguliwa uongozi UVCCM. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa nyuma umeandika Wambura asema sikubali, na washindi lukuki wachomoza SportPesa, na Daswim mabingwa kuogelea taifa. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwananchi.
Na huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Nikamate gazeti la Championi, gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo Jumatatu. Habari kubwa hapa ni rekodi Yanga ya wapotezea wa Ethiopia kila kona, yatuma mashushushu mapema Ethiopia, yapania kuvunja rekodi CAF. Simba wagoma kumuuza Okwi kwa Waarabu. Rash mabao ya Sala ni bure bila mataji. Ninyo nzima ajiengua kikosini Simba. Kocha Mbelgiji nipeni Taifa Star niipeleke kombe la dunia. Haya bwana. Nasi tutafurahi kweli kama wala siku moja tutakuwa tunaisherehekea timu yetu na kuishangilia kwa bashasha ikishiriki kombe la dunia. Taarifa hii itakuwa nzuri sana kwa wapenzi wa michezo. Wewe ni mpenzi wa michezo?
Nafuatilia.
Taarifa hii ukipata ya kwamba iko siku moja ama na sisi tumejaliwa kuingia kushiriki kombe la dunia,
Itakuwa ni hatua kubwa tumepiga.
itakuwa
Mpaka hivi sasa tumepiga hatua, lakini ndio hivyo, ukishafika katika level za kombe la dunia basi
tupiga tu. Mwaka huu kombe la dunia linachezwa wapi?
Urusi.
Basi sisi wengine tumepata bahati ya kuweza kushuhudia kwa macho yetu kodo kodo michezo hiyo kwenye viwanja mbalimbali nchini Urusi. Lakini michezo hiyo itakuwa inaonyeshwa, tusubiri tutatangaziwa baadaye katika chaneli gani. Dozi za Mfaransa za mtia kiwewe kocha Njombe mjini. Huu ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Champion mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na sasa nimalizie ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Kipa Nigeria tutatwaa kombe la dunia. Sasa hivi ni habari tu za kombe la dunia. Kipa huyu wa Nigeria akijinasibu kwamba wataweza kulichukua kombe la dunia. Mastraika Argentina pasua kichwa. Pia habari kubwa hii katika gazeti hili la Champion ukurasa huu wa mwisho. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Champion ukurasa wa kwanza kama unavyoweza kuona. Na huu ndio muonekano wa mwisho wa gazeti hili la Champion kwa siku ya leo. Mimi namalizia hivi kwa gazeti hili la Champion, na sasa ni ruksa ya mwenzangu Betty Omara kuangalia na magazeti gani aweze kumalizia.
Na hitimisho mapitio ya magazeti na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, Askofu Shoo asema kanisa halitazibwa mdomo, awaonya viongozi wa kisiasa serikali watakapojaribu kufanya hivyo, aeleza jinsi maaskofu KKKT walivyofunga kabla ya kutoa waraka. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Ajali ya ua watu 26, Magufuli awalilia. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Panita ya shauri serikali kuhusu lishe na Nyamlani aibuka TFF kivingine. Jokate ang'olewa UVCCM, Kinana atoa neno. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa nyuma umeandika Nyamlani aibuka TFF kivingine, wakili wa Wambura ampinga, na utata Simba dhidi ya Yanga kumalizwa hii leo. Lady Jaydee asema hakuna wa kunitenganisha na Papii Kocha. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma. Na nimefikia mwisho wa mapitio ya magazeti kwa siku ya leo.
Naam.
Nilikuwa na magazeti mawili ya kimichezo, Mwanaspoti pamoja na Bingwa, lakini magazeti mengine ni pamoja na gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Mimi mkononi nilikuwa na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Nipashe Mwanga wa Jamii na Championi, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nami nimefikia hapa mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi hii. Nafikiri sasa ni wasaa wa kumruhusu mwenzangu Betty Omara naye apate kumeza mate kidogo na kuweza kutafakari ili aweze kurudi baadaye katika masuala ya entertainment na burudani. Nami nitasonga mbele kulisongesha mbele jazi hili Mpaka muda huo mwafaka utakapofika wa kumkaribisha tena mwenzangu Betty Omara kuendelea na kipengele hicho cha entertainment na burudani. Lakini mada ya leo tutaangalia mwongozo wa vigezo vya udahili wa wanafunzi kidato cha 5 mwaka 2018. Wataalamu wetu watakuwa wamefika hapa studio nao kujadili kwa pamoja juu ya jambo hili. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya. Tupate mapumziko mafupi, na sasa tukirejea utakuwa ni wasaa wa